Sekeseke na joto la usajili ndio pengine ikawa habari ambayo inazungumzwa sana kwenye viunga vya Young Africans na maswali mengi ya wananchi. Meneja habari na mawasiliano Young Africans Ally Shaban Kamwe amewajibu hivi wananchi kuhusu wachezaji wapya na lini wanatambulishwa. Karibu.
Nazungumza dirisha hili Young Africans Sports Club tunakwenda kujenga timu yetu. Msimu wa kuboresha ulikuwa mwaka jana na timu yetu mwaka jana kwa asilimia kubwa imeshamalizika. Kuna baadhi ya players wanaondoka, kuna baadhi ya players wamepata injury ndefu hawatarudi kwenye timu kwa hivi karibuni. Kwa maana yake tunakwenda kujenga timu. Tumefanya usajili mkubwa kwa namba kubwa, lakini pia usajili bora ambao tunaamini utakuja kuongeza quality ya timu yetu, utakuja kuongeza ile flavor ambayo wanayanga wanaitamani kuiona pia next season. Tushachukua ubingwa sasa hivi mara ngapi mfululizo? Mara tano. Maana yake tuna assignment ya kuchukua tano nyingine. Kwa ujenzi wa makombe matano yanayofuata unaanzia sasa hivi. Viongozi wetu wako chimbo, hamumuoni engineer, hamumuoni mtu yeyote kwa sababu wako chimbo kuhakikisha wanatuletea vyuma vya maana, vyuma ambavyo vitakuja kuipa heshima klabu yetu. Kwa hiyo msimu huu tunakwenda kujenga timu. Fanyika usajili mkubwa kwa upande wa player wa kimataifa, usajili mkubwa kwa wachezaji wa ndani wenye quality ya juu, na tutakuwa tunawatambulisha kama ambavyo tumemtambulisha kocha wetu. Yaani wakati wowote, muda wowote, fumba fumbua tunaweka chuma. Fumba fumbua tunaweka chuma. Hatutakuwa na mambo ya kumwandaa mtu. Wewe utajiandaa Yanga ikishaweka chuma chake. Haya mambo ya kuposti teaser tukutane saa ngapi, mwaka huu tumeacha. Mwaka huu tunaweka mzigo. Yaani wewe kuwa na simu karibu, iwe tu na chaji, simu yako iwe umesha follow page ya Yanga, muda wowote wakati wowote tunaweka chuma.
Kwa mwaka huu mambo ya kuambiana saa 9 usiku.
Yaani mwaka huu unawezekana umelala ukaamka nayo, uko kazini mchana tukaweka chuma, unakunywa chai tukaweka chuma. Kocha tulimtambulisha akiwa anafanya interview, nakumbuka? Yaani hata hajui tukamtambulisha. Bana wewe ushaenda tayari na mijadala ikaanza. Na ndivyo wachezaji wetu ambao tutawatambulisha. Nimetoka kuambia jana wenzenu, 90% katika 100% tetesi ambazo zimeandikwa kuhusu Yanga, 90 ni uongo. 10 umepatia. 10 kweli kuna jitihada mmezifanya mmepatia. Lakini 90% ni wachezaji ambao mtakuwa surprised nyie wote. Hiyo ndo mtakuwa nayo siku tukiweka vyuma.
Lakini hali kuna ile hali kuna attempt na kufanikiwa kumpata pia. Pengine mna attempt lakini kumpata inashindikana.
Nasemaje? Amna, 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 amna. Ukiona ukimya ambao umeendelea, usiri ambao umeendelea, maana yake tumekuwa na wachezaji target zetu kwa kimya kimya. Hakuna kelele, hakuna mizengwe, hakuna vurugu. Kimya kimya, unazungumza na mtu, mnapata bei sahihi kwa wakati sahihi, tunamchukua mchezaji. Nimewambia jana kama kuna dirisha ambalo GSM amespend fedha nyingi kweli kweli ni dirisha hili. Tajiri wetu bilionea Ghalib Said Mohamed, dirisha hili amespend hela nyingi kweli kweli, kwa sababu tumevunja sana mikataba kwenye timu za watu. Tukikuta mtu ana mkataba tunamhitaji, tumwona nafasi hii, bosi anaweka mzigo. Yaani dirisha hili alikuwa na maneno mengi. Tukikutaka kibunda ndani, kibunda ndani. GSM alikuwa anamwambia engineer, wewe lete tu hapa. Nani ndani? Nani ndani? Kwa hiyo watu wote tutakaowatambulisha nyie mtakuwa mashahidi. Nawaambia, mnaona nilivyoshtuka hapa? Ndio mtakaposhtuka na nyie. Na huyu subirini.
Ali leo tarehe 15.
Yeah.
Zimebaki karibu kama wiki 3-4 kabla ya michuano ya Ngao ya Jamii. Watu wanajiuliza wachezaji wanaanza kutambulishwa lini? Kwa sababu taarifa pia nilizonazo ni kwamba mnaingia kambini siku chache kutoka sasa.
Wachezaji wetu ambao tutawatambulisha tuko nao kwenye program zetu tayari. Kuna ambao wana program wanapo kwa walipo huko za gym. Wewe unataka kufungulia vitu vingi, hebu tuache kwanza. Sisi tushajiandaa hiyo mechi hata yenyewe kesho kutwa tungecheza.
Wananchi wana hamu kujua lini watu vyuma vinaanza kushuka.
Sasa nimwambia sasa hivi ni mwendo wa Kwa ni ghafla tu.
Ghafla ghafla.
Ali umemtaja Ngosha.
Ngosha nani?
Chuga.
Chuga.
Ah, Chuga nimwambia eti Ngosha. Nimewambia Fountain Gate, maana Isambuzi kila muda ananitambia. Sisi tunachuga, sisi tunachuga. Na sisi Yanga Soccer School tunachuga 100 tuko nao.
Kwa kumbe mnamtaka kweli Chuga.
Alikuwa ananitambia. Chuga, Chuga mumpati Chuga. Kabisa Isambuzi mambo ya waandishi hayo tena wachambuzi unakuja kunivimbia. Sisi tuna kina Chuga wetu nafikiri mmewaona hapa leo. Hatari hawa.
Lakini wewe binafsi unamuonaje?
Nani?
Angeweza kufanya Yanga?
Isa Abushiri mchezaji mzuri. Chuga ni mchezaji mzuri na hahitaji mimi kuweka maneno watu kujua uzuri wake. Mchezaji mzuri na Fountain wa mtunze ule mtoto kwa maslahi mapana ya taifa.
Ali Prince Dube ameondoka.
Watu wanatamani kujua.
Kuna chuma tumekipata pale, shilingi 9 nyingine inakuja pale. Kuna shilingi 9 inakuja pale.
Sifa zake zikoje labda?
Ah, sasa unaona nataka nianze kuingia kule ambako mimi sipataki. Shilingi 9 inakuja hapo.
Badala ya Pacome, kuna uwezekano Pacome ataukosa msimu mzima.
Anakuja pia na huyo. Hatujaacha kitu.
Hii pengine labda ya kutokutambulisha.
Ah, yani tumeogopa sasa hivi kwa sababu unajua ukianza kelele watu wanazunguka nyuma huku tena, shangaa biashara kwa kawaida inakuwa kuna vurugu nyingi sana. Ndio maana tumezingatia kwanza ukimya, tumalize madili yetu, alafu tupige hizo surprise attack, yani makombora kama ya Iran hivi. Mmelala ya kutosha. Tuna players wengi sana. Yaani unaweza kwa siku hata watatu katambulisha kwa siku moja tukiamua. Kwa sababu wako wengi. Wazaa pia wako wengi tumechukua. Yaani tumejenga timu. Wazaa tunao wa kutosha na wageni tunao wa kutosha. Kama isingekuwa hii tukio leo, pengine tulikuwa tunafyatua mtu. Lakini tukawaachia kidogo Yanga Soccer School jambo lao malize, alafu muda wote kutoka sasa king'ora cha hatari kitaanza kufanya kazi. Msiposhtuka mje mnipige. Yaani tukiweka chuma cha kwanza mezani, msiposhtuka he, mtafuteni sikio mnikunje mambao. Waya, waya huyu tulikuwa tunamjua huyu. Yaani tipapu tukikiweka, nitafuteni mnikunje, sio mnipige, mniwambe makofi ya uso kabisa. Huyu tulikuwa tunamjua huyu. Tumeleta watu ndugu zanguni yani.
Umezungumzia hapo mbadala wa Pacome. Na kuna taarifa zinaenea kuna winga ambaye anatoka Stellenbosch, kocha Manqoba Mngqithi alikuwa anamtaka.
Nani?
Winga kutoka Stellenbosch.
Anaitwa nani? Yanga ngoja nikusaidieni.
Anaitwa
Maana kazi yangu mimi ni kuclear hizo tetesi. Ndio shughuli yangu hiyo. Huyo winga aliyosema wa Stellenbosch hayupo kwenye plani yetu. Kwa hiyo tetesi hiyo iueni.
Kocha alikuwa hamuhitaji.
Ah, hamna. Sasa tunamhitaji kati hayupo kwenye mpango wetu. Kwa hiyo iueni. Tetesi nyingine mliokuwa nayo niwasaidie leo hapa. Nani mwingine? Nani? Gilimugisha amesajiliwa, si ndio? Amesajiliwa, si ndio? Hatukuwa tumezungumza naye sisi Gilimugisha. Mmeandika nyie, hatukuwa tumezungumza naye. Mwingine?
Mwanengo na Shani wameenda Singida.
Sasa hawa waliokuwepo muda wa taarifa zao kama sio watanikabidhi, nitakuja kuwathibitishia. Nataka tetesi mlizoandika. Nani mwingine? Nani? Hatujazungumza naye. Mwingine?
Natamani
Tumezoea ndo mchezaji. Hatujazungumza naye pia na wewe tumezoea.
Kwa hivi karibuni, misimu hivi karibuni kuna msimu kuna mchezaji anatoka Simba kuja kwenye kikosi chenu.
Hayupo hata mmoja. Hayupo hata mmoja.
Natamani kufahamu kwa kocha wenu huyu mpya, labda kuna mchezaji yote
Kocha hana jina.
Kocha wa Yanga.
Haya, mtaje.
Kocha wa Yanga.
Nani? Bwana, muda umeisha, wanatuambia hapa muda umeisha. Kwa hiyo
Tumalize moja.
Tumalizie na
Eh? Kocha anakuja na akija nimwambia kocha siku atakaotua tu nitawaita waandishi wote pale Jangwani. Mimi na nyie tujifunze pamoja. Tutakuwa tuna ubao mkubwa na chaki. Atakuwa anatueleza taratibu jinsi ya kumtamka. Mimi mwenyewe sasa hivi nikihojiwa nasema kocha mpya. Nasimamia kwenye kocha mpya. Kocha mpya wa Yanga. Wewe umesema nini? Manyo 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 hiyo manyo manyo ndo haitakiwi hiyo. Manyoba manyoba hiyo ndo haitakiwi. Subiri akija nitawaita wote. Mje tupate darasa jinsi ya kumtamka.
Pacome anaendeleaje?
Pacome anaendelea vizuri, ameshatoka hospitali, amerudi kwake. Sasa hivi anajiandaa pia kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi huko.
Kwa hiyo msimu huu tunaweza tusimtarajie.
Madaktari wanatuambia baada ya wiki 6 wanatuambia sasa tutamkosa kwa muda gani. Kwa hiyo kama itakuwa ni miezi 3, miezi 6, msimu mzima nitakuja kuwajuza.
Ratiba imekuwa ngumu sana, watu wanatamani kusikia habari za jezi.
Tarehe 20 timu inarudi. Tarehe 20 timu inarudi kambini pale Avic Town, na jezi tutazizindua mwisho wa mwezi huu. Mwisho wa mwezi huu tutakwenda kuzindua uzi wetu. Lakini pia tukizindua jezi tutakuwa na tukio la mkutano mkuu tarehe 2 ambao tutafanya, ambalo mwaka huu lina ajenda pia ya uchaguzi. Baada ya ajenda ya uchaguzi tutakuwa na tukio pia la Yanga, wiki ya wananchi kilele chake. Uzinduzi tutakwenda kuzindulia Katoro. Hii viongozi wameshapitisha. Nitumie fursa hii kabisa kuwaambia wanayanga wa Geita, wanayanga wa kanda ya Ziwa, wanayanga wa Katoro, uongozi umesha approve, umeshathibitisha uzinduzi wa kilele cha wiki ya wananchi ukafanyike Katoro. Yaani wakati wengine wanakwenda kucheza kwenye mawe, sisi tunakwenda kucheza na dhahabu.